Ni Heart of Lion. In short wananiita Heart. Stivo Simpleboy, wewe ulicollapse pale kwa Citizen TV kwa 10 over 10. Unasema ati uko na stress, ati uko na stress ya Betty Kyalo. Betty Kyalo ambaye ni mtu anakuzidi umri. Unawezaje kuwa stress kwa mtu ambaye ni hata atoshani na mamako kwa rika? Anatoshana na shosho yako. Unakuja kusema uko na stress. Uko na stress gani hiyo? Tunakwambia Stivo Simpleboy, kama kuna mtu amepotea mwelekeo na njia ni wewe. Wewe umepotea kama gari ya chang'aa, umepotea kama gari ya mlevi. Unaenda kuanguka kwanza kwa TV kubwa inajiita Citizen, tena kwa ile kipindi kubwa ambaye inajiita 10 over 10. 10 over 10, imagine. Unaenda kuanguka huko, hizo ni aibu gani? Unasema uko na stress ama zile madawa una meza meza za ma stress stress. Wacha tukwambie Steve, wacha kujaribu kutupiga kipindi bwana. Wacha kutupiga kipindi. Hiyo ni mchezo unataka kucheza. Lazima ukujie brathako. Brathako ndio huyo ako hapa hivi. Umekataa kuchukua brathako, unaenda maraha, unaenda mahepi, unaenda kukula na mtu anakuzidi miaka, unaenda kukula na mtu ambaye ni rika ya shosho yako, unaenda kukula ati unaenda kununua makuku, unataka tukuone ati wewe umekaa hii side, yeye amekaa hii side. Ukiangalia hata bana, wacha nikwambie, hata ukiangalia huyo mtu anavaa mini skirt, lakini wewe ni ile kuvaa tu, ni mwili wa nje. Ile kitu tunakwambia Steve, lazima ukujie brathako. Lazima ukujie brathako Jacaranda, na kama sio hivyo tutaandamana na tukuje tukuchukue. Hiyo ni tabia mbaya. Unaenda kuchukua mtu anakuzidi umri, alafu unakuja kusema uko na stress. Ukienda kuanguka, unaenda kuanguka mbele ya mafans pale 10 over 10. Unamwagika tu chini, unainama alafu unamwagika. Wewe ile kitu tunakuambia Steve, sisi hakuna mahali tutakuwa na sympathy na wewe. Si tutakuwa na sympathy na wewe ile siku utakujia brother yako. Ile siku tutakuona umekujia brother yako ambaye ako hapa Jacaranda, ambaye yuko anateseka, ambaye kukula ni shida, na wewe uko unakula raha. Unakula raha na mtu amekuzidi umri na brother yako umemwacha anateseka. Tunakuambia Steve, ile kitu chenye kiko lazima usikie, na usiposikia tutakuforce, utasikia cha nguvu. Utasikia cha nguvu. Utakuwa ukiangukanga tu hivyo. Na wewe Betty Kyalo, wachana na Steve. Wacha kudanganya Steve. Wewe umemzidi umri, enda utafute mwenye umri yako. Unaenda kudanganya kijana mdogo ukitaka kumpoteza. Na wewe mwenyewe unajua umemzidi umri. Ukule pesa zake tu. Hiyo 100,000 na angekuja hata enda alipie tu ndugu yake nyumba hapa Kayole hata ya 2500 na mfanyie hata ka shopping, at least angebarikiwa. Wewe unataka kutafuna tu, unataka kumeza kama mamba, unataka kumeza kama shaka akimeza samaki ndogo ndani ya mto. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe nyanya mzee, tunakwambia wachana na yeye. Wachana na Steve. Wacha kupoteza Steve. Wacha kuweka Steve kwa mapacha zenye atoshi ndani. Hiyo ni tabia mbaya. Tunakuambia na hatutakubali. Ila hatutakubali, lazima urudie ndugu yako ako hapa. Na mimi nasema kila mtu asikie na masikio zifunguke. Ndugu ya Stivo Simpleboy anateseka, analala njaa, hana blanketi, yani anaishi maisha ya kuteseka. Na brother yake anakula huko maraha, akijiona ati yeye ndo kila kitu. Wacha nikwambie bro, kuna wale tuliona na leo hii wanalia. Kama hii ndo system imekuja, mchukuenge wale wanawazidi miaka, nakwambia I'm sorry. Lazima urudie brother yako na lazima ukuje umchukue hapa Jacaranda.